Da'il maqadira tajri fi a'innatiha wala tanamanna illa khaliya albal baina ghamdati aynin wa intibahatiha yughayyiru Allahu min halin ila hal. Alhamdulillah, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye yafalu ma yasha wala takunanna muta'arridha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya anayoyataka. Wajibu wetu tusiwe ni wenye kupinga, bali tuwe ni wenye kukubali na kuridhia yale aliyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madamu mbele yangu kuna Sayyid Saleh, yeye ni bora, akisimama yeye huwa amesimama mimi, na baada yake pia kuna mwanachuoni wetu Alhabib Ustadh Abdallah Shabih. Inshallah taala, langu ni kutekeleza amri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu mjomba wetu, ami yetu, mwanachuoni wetu, na atujalie tufuate nyendo zake. Mwenyezi Mungu atukutanishe na wao katika uhai kama huu, kufuata nyendo zao, na kesho akhira, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, innal ladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amali min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Inshallah taala watoto wake Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tukuomba wasimamishe, wasimame kama alivyosimama baba yao na babu yao. Inshallah taala na sisi pia tufuate nyayo zao na wanazuoni wetu Alhabibi Ustadh Jafar, Alhabibi Ustadh Abdallah Shabihi, kina Ustadh Khalfani na wengine wote. Inshallah taala Mwenyezi Mungu awape umri tawili, awape afya, wazidi kutuongoza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanawwa'at al-asbab wal maut wahid. Man lam yamut bisayf mata bighairihi. Mauti ndio hayo, kwa namna yoyote mwanadamu mwisho wake huwa amekufa, na ni kadari, maanake si mambo ya kwamba ni bahati mbaya, ni lazima kufa. Sasa ni kutangulia na kuchelewa. Ndugu yetu ametangulia, alhamdulillah. Na uzuri kwamba mtu akitangulia awe akitajika vizuri ndio raha, kuliko mtu ametangulia watu baada ya kusikitika wanafurahia. Mimi kama mlivyoambiwa ni katika ndugu zake, tena ndugu yake ule aliyokuwa karibu, ambaye kwamba najua siri zake. Tuko wengi sisi, na mimi ni watatu wa mwisho katika mandugu, lakini mimi nilikuwa karibu naye zaidi na nikijua siri zake zote. Akitatizika na mahala nilikuwa ni lazima anijulishe mimi. Kwa hivyo hata siku ya kufa kuna marafiki zetu ambao ni marafiki zake. Kuna mmoja anaitwa Idris, nilikuwa Markaz Gede nafundisha, kapigiwa simu, bana, njoo haraka, ndugu yako mgonjwa na ni mshindani wa hospitali, njoo twende naye hospitali. Tukatoka kumtafutia daktari, daktari akasema hali yake haistahili, lazima aende hospitali. Tukampeleka Taufiki akiwa ameshikiliwa na watoto wake, mtoto wake Muhammad na mwingine. Tukampeleka hospitali. Kufika pale hali si hali, kuwekwa maoxygen mpaka kuanza yani ugonjwa anakufa kabisa, haikuchukua hata saa moja. Alhamdulillah, akaondoka, akawa ametuachia misiba mikubwa. Alhamdulillah, mimi na ndugu yangu ama rafiki yangu Idrisi ikawa ndio kama watu wazima. Muhammad yuko, lakini Muhammad ni mtoto na mambo yamekuja ghafla, ikabidi sasa tushughulikie mpaka akawa ni mambo ya kwenda Lamu, mambo yote ya usafiri tukamshughulikia, alhamdulillah. Kitu muhimu ni kuwaombea Mungu familia yake. Yeye ameacha watoto watano wa kiume na watoto sita wa kike, na bibi wako kwenye eda ni bibi watatu. Kwa hivyo ni kuwaombea Mungu washikamane. Kushikamana ndio kwenye tabu kubwa. Kila mmoja awe tayari kumuona mwenzake ni bora kuliko yeye, ndio wataendelea. Manake mara nyingi kutokea kifo, wale mandugu ndio sababisha matatizo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atawatia hamu na kushikana na kuelewana na kufanya yale mambo Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.